Badly beaten and in very serious condition.
Mr. Speaker, the director of this drama, now I've come to conclusion that the director of this drama is none other than one Mr. Wamunyoro.
Yes. MC Goodluck aka Funny Face, na hapa ni ukweli wa mambo. Unajua there is something ambayo nimeshangaa na hii Kenya. I'm just concerned bwana. Hii Kenya bwana, kuna maajabu. Kuna maajabu bwana. We imagine mbunge anajikidnap in his own country. Hii watu ni wajanja my friend. Imagine watu wamejua mtu amekuwa kidnapped, alafu anajikidnap. Alafu kesho yake anapiga simu. Alafu tena Gachagua kanakuja, unajua Gachagua kanakuja. Anakuja kwa mtandao, oh, jamaa ameshikwa. Amekuwa kidnapped. Amechukuliwa. Watu Kenya wanakuwa na wasiwasi. Alafu cha maajabu, kumbe kajamaa kamejikidnap bwana. Polisi wameshasema bwana. Aka jamaa kamjanja bwana. Imagine kajamaa kanajiangusha tu chini flat. Twa. Watu wanafikiria kama mtu alikuwa amekufa. Imagine watu wangekaweka tu viboko kama tatu kuja siku nyingine. Mimi hata kamfunga nataka kakule tu viboko. Yule anasema kufunga. Nimesikia wanasema chukua, weka ndani, funga. Huyo sio kufunga. Huyo sio kufunga. Huyo ni wa viboko. Yes, unamnyorosha. Alafu ndio wache ujinga. Unajua there is something ambayo mnafaa ku understand. Yaani waheshimiwa wameanza kujikidnap. Sasa sisi hata ukisema kidnapping ni uongo bwana. Hawa jamani wajanja bwana. Alafu tena nakuja naongea na Kalonzo bwana. Anakuja anasema hivyo bwana. Hao jamani wajambazi bwana. Ka if they can kidnap themselves. If they can kidnap themselves. Alafu sasa sisi tutasema nini? Yaani mtu anakaa anafikiria alafu anachora. Anasema ili nipate political mileage. Yaani nisonge. Lazima nijikidnap. Kenya. Kenya my friend. Kenya kila mtu ni mkora bwana. Yaani hata unashangaa uamini mwananchi ama unaamini nani? Wote ni machapasi bwana. Yaani unashangaa who do you trust bwana? Imagine kama mheshimiwa anajikidnap. Huyu mheshimiwa wa Juja.
Na napenda
My friend, wewe ache ujinga bwana. Wewe kama unataka political mileage, kuja watu kuongeza viboko, uende na mileage.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Hii Kenya watu wakora bwana. Huwezi amini mtu bwana. Kila mtu ni mjanja. Unaamini huyu ni mkora. Unaamini mheshimiwa anajikidnap. Halafu baadaye kesho vinaamkia mitandao. Oh, nimeshikwa. Mtu amekidnapiwa. Oh, ni wajanja bwana yeye. Alafu huyu mtu wa Echoes of War. Huyu mnajua huyu kijana wa Echoes of War. Huyu kijana mwenye alitokanga Western anaitwa Malala. Huyu sasa ndio anatengeneza script. Alafu Gachagua anakuja ana direct. Alafu akidirect wanatafuta wale wengine wenye wanakuja kumjua kina Kalonzo. Kalonzo vinakuja. Oh, nataka tupende, utapendwa serikali aje bwana, jamaa ndio huyu. Jamaa anajirasa bwana. Huyu jamaa anastahili anyoroshwe viboko, atolewe ujinga, aongezwe ingine, alafu tena uongezee maji moto akunywe. Useless.
Mr. Speaker, the director of this drama, now I've come to conclusion that the director of this drama is none other than one Mr. Wamunyoro. This is the same thing he did when he was running away from interrogation at the Senate. You remember? During the impeachment, he went and admitted himself in the same hospital, Mr. Speaker. So it's the same script. It is the same. But this country is full of drama.
You've made your point.
Mr. Speaker, let me conclude. Let me conclude, Mr.
Conclude.
Speaker. The same disease, the same hospital, the same bed, the same visitors, no, the same doctor, nobody else can see you. Mr. Speaker, I want to thank the police service of this country, the Inspector General of Police, and the DCI Director for the swift investigation that they have done this matter. Because, Mr. Speaker, if this thing was not investigated thoroughly, these self-abductions will have gone up. Today it will have been Koimburi. Tomorrow I can tell you, there's a candidate who's watching me here, Mr. Speaker. He will have hidden himself in these Mokoka trees. Somewhere, I know, I don't want to mention names. He will have hidden himself behind a Mokoka tree. And he will have told you, I have been abducted. So, Mr. Speaker, I am very, very happy today that this thing has come to light. But I want to urge I want to urge the former impeached former deputy governor, the impeached the deputy president, please don't go this direction. This kind of politics of deceit and conmanship and this kind of tactics of self-abduction and somebody shooting his car claiming that I am under attack, those are old way of doing politics. If you want to know how to do opposition politics, you know where you can find good advice. Go and see Baba. Sit down with him. Tell him, "Baba, how did you sustain this opposition politics for the last 40 years? What